Na safari ya kurekebisha katiba chini ya mwavuli wa BBI imeanza kupitia kwenye barabara yenye matuta baada ya kinara wa chama cha Narc Kenya Martha Karua na jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga kutangaza wazi kwamba wanapinga mchakato huo wote wa BBI. Wawili hao wamezungumza na wanahabari katika shughuli na nyakati tofauti na kusisitiza kuwa marekebisho ya katiba chini ya BBI ni ukiukaji wa katiba yenyewe.
Nobody can stop reggae.
Nobody can stop reggae. Nobody.
Licha ya kinara wa ODM Raila Odinga kusema mara kadhaa hakuna anayeweza kusimamisha rege, hali inaonekana kubadilika na baadhi ya viongozi wakuu humu nchini wameanza kutoa kauli zao dhidi ya BBI.
The People's Initiative cannot come from the state, cannot be organized using public resources and using state machinery. The chiefs and the provincial administration are being used not only to drum support for this unconstitutional process, but also to collect signatures.
Kiongozi wa Kenya Martha Karua amewataka Wakenya kuwa macho zaidi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya katiba kupitia BBI, akisisitiza kuwa lengo ni kuwafaidi wachache wa tabaka la juu.
Organize wherever you are so that we may together amplify our voices and resist the illegalities that have come along with this attempt to overthrow the Constitution of Kenya.
Kauli yake iliungwa mkono na aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya Willy Mutunga, ambaye alizungumza katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi mapema leo, akisema BBI ni ajenda ya ubinafsi ambayo inaendeshwa na wanasiasa wakuu humu nchini.
Since 1963, have been a center of the alliances and handshakes and dividing the people, making people fight. Okay? And they keep on changing. People forget that Ruto and Raila were together in 2007.
Mutunga amesema vijana ambao ni watu muhimu zaidi kwa taifa hili wameachwa nyuma katika mapendekezo ya ripoti ya BBI.
There are a lot of young people who did not participate in the making of the 2010 Constitution. Those are the ones we should be asking them, what do you think needs to be changed?
Kadhalika, Mutunga amesema changamoto kuu nchini wakati huu ni uongozi mbaya wa kisiasa, na kwa mara nyingine tena amewakumbusha Wakenya kwamba nia ya wanasiasa ni kufanikisha ajenda zao za kisiasa wala sio ajenda za mwananchi.